Haitapendeza nikiacha kumshukuru Mungu muweza wa vyote kwa kunijaalia uhai na afya njema. Naamini bila ya uwezo wake Mungu, leo hii mimi wala nisingeweza kuwa nanyi ndugu wasikilizaji wa Kapaka TV. Pia nina kila sababu ya kuwajulia hali ndugu wasikilizaji wa kipindi hiki cha Kona ya Mahaba. Na kama kuna wale ambao watakuwa wanasumbuliwa na matatizo ya hapa na pale, namuomba Mungu awaondoshe matatizo ya namna hiyo. Langu jina naitwa Ramadhani Yahaya, ni muandaaji na muendeshaji wa kipindi hiki. Naomba tuwe sote. Ni sawa amekuvutia, lakini je, tabia zake zipo sahihi? Swali hili huenda likawashtua walio wengi walioumizwa na mahusiano yasiyotazama tabia. Sidhani kama ni sahihi kuanzisha mahusiano aidha kutokana na kuvutiwa na muonekano wa mtu pasipo kutazama tabia. Walio wengi wenye kuanzisha mahusiano kwa kutazama muonekano wa mtu, huwa mahusiano yao hayadumu abadan. Kweli unaweza kuvutiwa na mtu kutokana na muonekano wake namna ulivyo, ambapo kwa upande wako unahitaji kuanzisha naye mahusiano, ikiwezekana mkafunga ndoa. Inakupasa uzichunguze tabia zake ili uone kama zinafaa au la. Usiwe mwepesi wa kuanzisha mahusiano pasipo ya kutambua tabia. Nitayaweka wazi baadhi ya mambo yatakayokufanya umtambue mwenza anayekufaa kutokana na mwenendo wa tabia. Kwa upande wako ikawa rahisi mno kutambua, hata ukiingia katika mahusiano ukaweza kudumu maradufu. Nidhamu. Unaweza ukamfuatilia mwanamke au mwanaume aliyekuvutia, ambapo kwa upande wako ukajiaminisha kuwa ukifanikiwa kuwa naye na endapo mkifuatana mitaani utaonekana wewe ni mtu uliyechagua mwanamke au mwanaume anayevutia. Kabla ya kujikita kote huko, ya kupasa utambue nidhamu yake pindi mnapochunguzana. Endapo ukifanikiwa kuitambua nidhamu ya mwanamke au mwanaume unayemfuatilia, pindi ukiingia kwenye mahusiano kamwe hautoweza kutetereka. Nidhamu ni moja kitu chenye kumfanya mtu aheshimike katika jamii. Pasipo ya nidhamu, maradufu mtu ataendelea kudharaulika katika jamii. Unapopata mwenza mwenye kuwa na nidhamu, hakika mahusiano yenu yataendeshwa kwa busara ya hali ya juu mno. Heshima. Sidhani kama kuna mtu asiyetambua umuhimu wa heshima au heshima namna inavyomfanya mtu athaminiwe na jamii inayomtazama. Heshima ukiikita kwenye suala zima la mahusiano, hiki ni moja ya kitu chenye kuipandisha thamani ya mtu maradufu. Ni sawa unamfuatilia mwanamke au mwanaume anayekuvutia, lakini je, mtu huyo unahisi anayo heshima? Ukianzisha mahusiano na mtu aliyekosa heshima, kila kukicha mahusiano yenu yatakuwa ni ya migogoro ya mara kwa mara. Kabla ya kuanzisha mahusiano na mwanamke au mwanaume anayekuvutia, jaribu sana kutambua mwenendo wake kwa ujumla, hususan kwenye suala zima la nidhamu. Unapoizungumzia nidhamu, hapo ndio utapata tafsiri sahihi ya neno heshima. Ukarimu. Ukarimu ni moja ya sifa ya kipekee mno yenye kumfanya mtu apendwe maradufu na jamii inayomtazama. Ni nadra sana mtu mkarimu kuona anachukiwa au kutengwa na jamii. Ukarimu kwa upande wangu naweza kusema ni moja ya nidhamu iliyopitiliza mno. Na watu wenye ukarimu hiyo wanayatumikia mahusiano, taasisi, mashirika, viwanda, kampuni na kadhalika. Hawa ni watu ambao hudumu katika mahusiano au kwenye shughuli wanazozifanya. Endapo kama unataka kuianzisha mahusiano, Kabla ya kuingia ndani ya mahusiano, inatakiwa suala la tabia ulipe nafasi kubwa mno. Tabia ni moja ya kitu kinachoweza kukupa jibu la haraka katika kuutambua ukarimu wa mtu. Ukifanikiwa kuianzisha mahusiano na mtu aliye na ukarimu, hakika utaendelea kuvuna mahusiano bora kila kukicha. Kujitolea. Suala la kujitolea kidogo lina ukakasi mno kwa karne hii ya sasa, kwani suala la namna hii kwa kiasi kikubwa limeegemea upande mmoja. Walio wengi ambao wapo kwenye mahusiano, kitu kujitolea kwa upande wao kimewakalia mbali mno, na watu wa namna hiyo huwa ni wepesi mno kuhitaji kusaidiwa wao kama wao. Kabla ya kujikita kwenye mahusiano, hebu tazama mwenendo wa mwanamke au mwanaume anayekuvutia kama anayo sifa ya kujitolea. Endapo mambo yakiwa tofauti na hapo, sidhani kama utakuwa sahihi kuanzisha mahusiano na mtu wa namna hiyo. Haya ni baadhi ya mambo niliyoyaona mimi, lakini naamini yapo mengi tu. Mahusiano ni kitu nyeti mno ambacho kinapaswa kiendeshwe kwa uwiano ulio sahihi. Mahusiano ukiyaendesha kwa mfumo wa nidhamu, hakika ni moja ya nguzo kubwa mno ya kukupigisha hatua. Usio mwepesi wa kuendesha mambo ya hovyo katika mahusiano, na kwa upande wako kila kukicha yakakurudisha nyuma. Ndugu mpenzi msikilizaji wa kipindi hiki pendwa cha Kona ya Mahaba, kwa leo hii naomba niishie hapa. Tukutane tena wakati ujayo kwenye kipindi kijacho. Asanteni sana.